Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Misiba mikubwa sana Tanzania, wengine kila mmoja anasema la kwake, mwaka huu ni mwaka wa misiba. Ni kila mwaka misiba inatokea, kila wakati misiba inatokea. Lakini kwa nini tumekuwa na taharuki katika kipindi hiki cha mwaka huu 2020? Ni kwa sababu wanaondoka watu ambao tunawatizama kwa macho mawili, tunawatizama katika nyadhifa mbalimbali. Sizungumzii wengine, tuzungumzie kuhusu safu ya mashekhe, viongozi wa kidini wanaondoka Tanzania kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapoona katika mji au katika eneo wanaondoka wana wachuoni, basi kuna mambo mawili. Kuna mambo mawili lazima uyazingatie ili yakupe mwangaza kwa huko unakokwenda. Jambo la kwanza kabisa, ama ni dalili katika dalili za Kiyama. Alishasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa dalili za Kiyama ni kuondoshwa kwa wana wazuoni au kuondoshwa kwa elimu au kunyanyuliwa kwa elimu. Kunyanyuliwa kwa elimu basi na kuondoshwa kwa elimu ni ishara ya kwamba ni dalili za Kiyama. Na ni kwa nini? Itafika wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kikikaribia Kiyama, itafika zama elimu itakuwa kubwa, lakini itakuwa haina thamani mbele ya maisha ya watu. Watu hawatowathamini wenye elimu, watadharaulika, wataonekana ni watu wa kawaida. Leo hii utaangalia misiba iliyotokea ya mashehe, wamekuwa maarufu zaidi mashehe hawa baada ya kufa kuliko walivyokuwa hai. Yaani wamekuwa maarufu na kila mtu wamemjua, ni nani Sheikh Kilemile, ni nani Sheikh Uthman Matata, ni nani Sheikh Kombo, ni nani Sheikh Nyundo. Hao wote ni marhumu, wameondoka katika kipindi hiki, lakini wamekuwa maarufu zaidi ya walivyokuwa hai. Kwa nini? Kwa sababu bado walikuwa ni wanawachuoni, ni maarufu, lakini elimu na kile walichokuwa nacho hakikupewa nafasi kubwa. Sasa wanaondoka, Allah anaiondosha elimu namna hiyo duniani, maana kiyama kiko usoni mwetu. Lakini pia jambo la pili unalopaswa kulizingatia na kufahamu, unapoona wanawachuoni na viongozi waaminifu waadilifu wanapoteza maisha duniani, anasema Al-Alama Ibn Uthaymin, anasema hivi, sikiliza maneno haya, anasema idha fuqida al-ilmu halla al-jahlu mahalla wa idha halla al-jahlu fala tas'al an hali an-nas fasawfa la ya'rifuna kaifa ya'buduna Allah. Anasema mwanachuoni huyu Al-Alama Ibn Uthaymin anasema kuwa idha fuqida al-ilmu, ikiondoshwa elimu mahala penye elimu kisha elimu ile ikaondoshwa. Inaondoshwa vipi elimu? Inaondoshwa elimu kwa kuondosha wanawachuoni, aidha mwanawachuoni kuondoka katika mji huo au kupoteza kabisa maisha, asiwepo kabisa hata kwa kutafutwa. Basi anasema Ibn Uthaymin, idha fuqida alilmu, ikiondoshwa elimu mahala, halla aljahlu mahalla, mahala pale ujinga unachukua nafasi, mahala pale ujinga unachukua nafasi. Wa idha halla aljahlu, na ujinga ukichukua nafasi, fala tasal an halina, usiulize hali za watu sasa wanaishi namna gani, ikiwa waliishi mwanzo wakati wanawachuoni wapo. Sasa maisha ya watu wataishi vipi elimu ikishaondoshwa? Wanawachuoni wanapoteza maisha, wanaondoka. Je, watu wanaobakia wataishi namna gani? Fasawfa la yaarifuna kaifa yaabuduna Allah, hawatojua hata namna gani wapate kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawatofahamu. Ndugu zangu, tuwathamini wanawachuoni ambao wako hai, tuwathamini wale wanawachuoni wenye elimu zao, tupokee vile walivyokuwa navyo, tujifunze kutokana na watu wenye taaluma wanaotufundisha. Wakiondoka hawa hatutojua tumwabudu vipi Mola wetu. Lazima tuithamini elimu sasa, na sisi tusome, tuhakikishe elimu inabakia. Tukiacha elimu kwa mashehe wao wakipotea, dunia itaharikika mapema. Ndugu zangu, Kiyama kinakaribia, lakini mauti na kifo kiko mbele yangu mimi na wewe. Ujue kwamba kifo kipo wakati wowote ule pale. Wengine walisema wakadhani ya kwamba kitakachoondoa watu katika uhai wa dunia katika mwaka huu 2020 ni corona peke yake. Lakini tizama listi hii ya wanawachuoni, tizama listi hii ya mashekhe, wameondoka, hakuna hata dalili za corona katika maisha yao. Wameondoka duniani, wamekufa kipindi cha corona na wamekufa bila ya corona.
Hivyo maana yake usijifikirie wewe uliokuwa mzima huna korona ukafikiri atakayekufa atakufa kwa korona, wewe utabaki salama. Wamepona waliokuwa na korona wakaondoka wazima, waliokuwa katika mimbari jana leo wameondoka, ambao walikuwa kabisa tuwafikirii kama tungeliwapoteza katika uhai huu. Iqtarabati saa, kimekurubia kiyama, imekurubia saa, lakini bado pamoja na kukurubia saa, hali wanasema hal yandhuruna ila saati an taatiyahum baghtata, hawasubiri chochote wanadamu isipokuwa saa itakapowajia ghafla pasina wao kutambua. Lakini mbali kabla saa haijafika, almautun, umauti upo karibu yako wewe, na utakapokufikia wewe wakati unajua kwamba ninaondoka, ndio unaondoka na hutorejea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.